Wakati tukielekea katika kutamatisha msimu wa NBC Premier League ambapo vinara Young Africans ambao pia ndo machampioni watetezi wakijiandaa na mechi yao dhidi ya JKT Tanzania ambapo itapigwa siku moja tu inayofuata. Taarifa zinasema Young Africans baada ya msimu huu ingia toka kuwa nyingi za makocha mbalimbali wamejipanga kwenda kulifanyia kazi eneo la benchi la ufundi, na miongoni mwa majina ambayo yanatajwa ni aliyekuwa kocha wa zamani wa Simba na vilabu vya Raja Casablanca ambapo alikinoa mara mbili, si mwingine ni South Africa Fadlu Davids akitajwa kurejea tena Tanzania, lakini raundi hii kurejea katika kikosi cha Young Africans. Tetesi zimekuwa nyingi, wametajwa makocha wengi, lakini Fadlu ndo ametajwa sana, wakisema huyu ni mtu sahihi kwa malengo ya Young Africans msimu ujao. Na kwa taarifa ambazo zimetufikia hapa Data Sports zinasema kwamba mwalimu mwenyewe amekubali project ya Yanga, ila yanasubiriwa maamuzi ya mwisho. Kwenye meza ya uchambuzi nipo na The Great Hassan Saddam, mchambuzi bora kabisa kijana. Bwana Hassan Saddam, kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu, fresh kabisa. Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Upo vizuri?
Niko vizuri kabisa, na mshukuru Mungu ndugu yangu.
Umejipanga sawa sawa?
Tumejipanga vizuri.
Sasa Hassan Saddam, wakati tukielekea mwishoni mwa ligi, tunajua ndo kipindi ambacho tetesi zinachukua nafasi kubwa sana, ambapo dirisha kubwa la usajili huwa linafunguliwa. Mwalimu Fadlu Davids tumemwona akiwa na Simba na tumemwona akiwa na Raja Casablanca kwa mara mbili tofauti, akiwa kwenye technical bench na akiwa kama kocha mkuu, ambapo mapema mwaka huu alifurumushwa na Raja Casablanca, nikitumia lugha hiyo.
Tarehe 11.
Yeah.
Tarehe 11 ndo alifukuzwa Raja Casablanca baada ya kudumu, lakini ukimtazama aliingia mwezi wa 9 ndipo alichukua mkandarasi baada ya kuachana na klabu ya Simba. Kumbuka yeye ndo aliiacha Simba, sio Simba ilimwacha Fadlu, tuwakumbushe watu vizuri. Aliacha tena South Africa akiwa bado baada ya kucheza mechi yao dhidi ya Gaborone United, Fadlu aliamua kukatisha mkataba pale pale. Vingi ambavyo alikatisha anazungumza ni ya nje ya uwanja ambayo hayakuwekwa wazi vizuri kimkataba na nini, lakini wengi taarifa zinasema kwamba Raja Casablanca tayari walishamtaka kabla ya msimu kuanza, msimu wa 25 26. Amefanya vizuri akiwa na South Africa mwanzoni mpaka mwezi wa pili tunaozungumza, Raja Casablanca ilikuwa inaongoza ligi ya Morocco, alikuwa anaongoza ligi na kwa mafanikio mazuri. Katikati hapo baadaye ndipo kiwango kikaporomoka, baadhi ya nyota wakashuka, akaanza kupata matokeo yasiyo mazuri. Hiyo ndio ilikuwa sababu, na mashabiki wakaanza kulia na kocha kwamba wakiona kwamba wana malengo ya kushiriki klabu bingwa msimu unaokuja au kombe la shirikisho. Ikumbuke kwamba msimu uliopita mara ya mwisho Raja Casablanca kushiriki ilikuwa ni msimu wa 23 24 ndipo walishiriki klabu bingwa. Nakumbuka walikutana na Simba huyu kwenye kundi lao kama unakumbuka, na walimfunga Benjamin Mkapa goli 3, na bado walienda kule ugenini walimfunga. Kwa hiyo ukitazama kwamba msimu huu Raja Casablanca malengo yao makuu kwanza ilikuwa ni kuhakikisha wanarudi klabu bingwa barani Afrika baada ya kupata matokeo katika kuanzia mwezi wa tatu mpaka sasa, na ligi yao bado inaendelea. Fadlu hakuwa na matokeo mazuri, hiyo ndio ilikuwa chanzo cha yeye kumfukuza au kumuondosha au kumfungashia virago vyake kuondoka. Ukiachana msimu wa 23 24 ambako alikuwa na mafanikio mazuri akiwa chini ya mwalimu Joseph Zinnbauer ambaye alikuwa kama kocha mkuu, yeye akiwa kama kocha msaidizi au kwenye lile benchi la Raja Casablanca alikuwa na mafanikio mazuri. Kwa hiyo ukirudisha sasa karata upande wa pili ambako Young Africans sasa ambao wanamhitaji na kocha ameshakubaliana kutokana na vyanzo mbalimbali vya habari, akiwemo mwandishi wa South Africa amekubaliana nao wengi. Ukiuliza kwa sasa makubaliano, Fadlu yeye yuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi na Young Africans msimu unaokuja endapo watamalizana mikataba na vipengele vingine. Fadlu kurudi Tanzania sio mgeni, tuwakumbushe hilo kwamba Fadlu sio mgeni, akiwa aliwahi kuhudumu ndani ya klabu ya Simba ndani ya msimu mmoja, lakini kwenye msimu mmoja amempa changamoto huyu Young Africans. Alitakiwa asubiri mpaka mechi yao wao wawili wakutane ndipo bingwa aamuliwe. Kama unakumbuka vizuri mechi iliyochezwa tarehe 25 uwanja wa Benjamin Mkapa mwaka jana ndiye ilimtoa bingwa na alifungwa na Young Africans, tuwakumbushe hilo. Lakini kwenye kombe la CRDB Federation Cup ambalo Simba kwa sasa wamefika fainali, yeye msimu uliopita alishia hatua ya nusu fainali, ambako kwenye nusu fainali alifungwa na Singida Black Star goli 3-1, alifungwa nafikiri ilikuwa Babati Manyara. Sababu anaweza kukupa sababu za Simba kufungwa na Singida Black Star, anaweza kukwambia ni miongoni, kwanza ratiba ilikuwa compact, ilikuwa imebana sana, alikuwa na mechi nyingi za kimataifa, alikuwa ametoka kucheza mechi nyingi za kimataifa, baada alirudi nyumbani alikutana na ligi takriban viporo 5.
Viporo vitano ambavyo alikuwa anavicheza back to back. Leo tunazungumzia swala la ratiba. Sasa Fadlu alikutana nalo kwamba baada ya siku mbili ana mchezo, baada ya siku mbili ana mchezo tena, mchezo wenyewe unatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwenye swala la kimataifa, huyu Fadlu alikuta Simba ikiwa imefika hatua ya ilienda kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, huyu Fadlu aliwafikisha mpaka fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambacho sio kigeni kwa Young Africans kwa sababu tayari walishafika kwenye msimu wa 23 22 walifika fainali chini ya Nabi. Kwa hiyo sio kigeni, lakini kwa upande wa Fadlu akiwa ndani ya klabu ya Simba aliwahi kufanya vizuri. Kwa hiyo endapo akiwa na Raja Casablanca huo msimu wa 23 24 walifika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na walisogea mpaka hatua ya 16 bora. Kwa hiyo Young Africans endapo atakubaliana naye, ni kocha ambaye sio mgeni kwenye ligi yetu, cha kwanza hicho. Cha pili, kimataifa tumeuona mchango wake. Kwa Young Africans wanaweza kupata wakanufaika na kurejea kwake kwa sababu ligi anaifahamu, kwenda kuliko kumtafuta mwingine ambaye ndo anakuja, huenda ligi haifahamu, afahamu baadhi ya mazingira ya viwanja na vitu vingine.
Mwalimu Fadlu Davids anarejea katika mazingira ambayo alishawahi kufanya kazi hapo nyuma. Kwa hiyo hii itakuwa tena urahisi kwake kwenye kuyazoea yale mazingira na kufanya kazi na wachezaji mbalimbali. Young Africans tunajua kabisa kwamba malengo yao ni kucheza robo finali ya CAF Champions League pamoja na kubeba makombe yote ya ndani ambayo Young Africans wamekuwa wakishiriki. Inasema kwamba mwalimu Fadlu Davids ni kama mwalimu ambaye hana experience na makombe, kwamba sio mwalimu ambaye anabeba sana vikombe. Toka akiwa Raja tumeona hata msimu hapa na hata alivyoenda Simba. Kipi ambacho Young Africans wamekiona special kwa mwalimu Fadlu Davids mpaka kufikiria kutaka kufanya naye kazi tena?
Kwanza unabidi utengue kauli yako hiyo ya makombe kwanza unabidi utengue kauli ya kwamba kocha hana ndoto au hana mafanikio ya kupata makombe, kwa sababu hamna kocha ambaye anafanya kazi yake pasina kuwa na malengo ya kupata makombe.
Maoni ya wadau. Yaani bwana Hassan, hapo ni kuweke sawa, sio kwamba hana ndoto, kwamba ni mwalimu ambaye
Hana bahati, umesema hana bahati na vikombe. Hamna kocha ambaye hana bahati na vikombe. Leo ukimuuliza kocha wa Arsenal Arteta amekaa zaidi ya miaka 6 hana kikombe zaidi alichokuja kukichukua juzi cha ligi kuu. Kwa hiyo ukimuuliza naye utamwambia hana bahati, lakini ukiangalia ushindani wake kila msimu ndani ya misimu hii mitatu ya nyuma utamkuta pale nafasi ya pili, lakini akishindana na yule ambaye anakuwa bingwa. Kwa hiyo hamna kocha ambaye hataki, hamna kocha ambaye hana bahati na makombe, lakini kwenye harakati za kuyapata makombe ndo yanatokea. Young Africans huenda wamemwona Fadlu, tunamkumbuka akiwa ndani ya Simba, watu walifurahishwa naye kutokana na kiwango cha wachezaji, namna walivyokuwa wanacheza, namna walivyokuwa wanapata matokeo. Kwa huenda Yanga labda wamesoma chemistry ya Fadlu wakaona na chemistry ya Young Africans huenda zikaendana, baada ya kufanya majaribio hapa ambayo tumeyashuhudia. Leo hii kuniambia ndani ya misimu miwili ambayo tukianzia msimu wa 25 24 25 mkuja msimu huu wa 25 26, Young Africans tayari wana makocha takriban 7 ambao wamedumu ndani, ambao wamepita kwa muda tofauti tofauti. Ukianza baada ya Nabi ambaye alidumu kwa muda kidogo, anakuja Miguel Gamondi ambaye naye ana muda wake ambao amedumu. Baada ya hapo ndio hii tunaanza, anaingia huyu anatoka huyu. Mfano alikuja baada ya Gamondi kuondoka, alikuja Said Ramovic ambaye alikaa na takriban nafikiri miezi miwili au mwezi mmoja baada ya Yanga kuondolewa kimataifa akaondoka. Akaja Miloud Hamdi ambaye alichukua timu na kumaliza nayo hadi msimu. Wakati msimu unaisha, Miloud Hamdi Young Africans wakaachana naye, akaenda klabu ya Ismailia nchini Misri. Si unajaribu kunielewa? Ina maana baada ya kuondoka msimu wakaanza wakamtafuta mwalimu mpya, ndipo akaja alitoka South Africa huyo ambaye alianza na Young Africans msimu.
Ndio.
Lakini katikati ya msimu Yanga wakasema hatumuelewi namna anavyofanyaje, anavyocheza. Wakaachana naye, akaja kocha mwingine ambaye akaja Pedro Goncalves hapa katikati, naye akadumu kwa muda wake.
Ndio.
Baadaye Young Africans baada ya kumaliza duru la kwanza akacheza mechi moja, wakasema huyo hatuendani naye, wakamuondosha. Na hadi sasa tunavyozungumza wapo makocha wawili ambao wamekaimu nafasi ile akiwa anasubiri kutafuta kocha mkuu. Kwa hiyo hii badilisha badilisha makocha hii nayo Young Africans wenda wamejaribu labda baada ya kustadi walikofeli. Unajua unapokifeli sehemu ndio huo unarudi nyuma kuangalia hivi nilikosea sehemu gani, then unatafuta mbadala wa kutatua lile tatizo. Huenda Young Africans baada ya kustadi wameona labda Fadlu anaweza kawa ni mwarobaini wa haya matatizo ambayo wanayapitia.
Lakini kingine unaweza usimlaumu kocha kwa sababu labda huenda kocha na fail, lakini angalia na sababu nyingine. Kabla hujaenda kumtupia zigo la lawama kocha, tazama sababu. Unaweza kukuta una sababu aidha wachezaji au una sababu nyingine. Kwa hiyo kama Young Africans wataona kwamba Fadlu anafaa, labda wameona anafaa, ndio maana mazungumzo yameanza, wanaamini huenda akaja kulitatua hili tatizo ambalo tumekuwa tukiliona. Lakini Bakari, shida inaanzia hapa kwamba vilabu vyetu havina ule uvumilivu.
Yeah.
Hapo ndo huwa kuna changamoto.
Kwa sababu zipo result oriented kuliko project.
Ina maana unaweza kusema mpira wote wa Afrika uko hivyo, hasa kwenye hizi ligi kubwa ambazo zinahitaji matokeo. Leo unaweza kumuuliza mtu kwa nini Steve Barker alipewa miaka 6 akiwa na Stellenbosch, mpaka leo ndo Stellenbosch unaanza kuona imeanza kutoa wachezaji wakubwa. Stellenbosch leo ndo unaizungumzia imeingia hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho msimu wa 23 24, unaweza kuanza msimu wa 24 25.
Yeah.
Unaweza kuanza kujiuliza huyu kwa nini ameanza kuleta ushindani mpaka kwenye nafasi ya 4 ndani ya msimamo wa ligi ya South Africa, ambako yuko Mamelodi, wapo Kaizer Chiefs, wako Marumo Gallants na baadhi ya majansi wa bara la Afrika katika upande wa ligi ya South Africa. Lakini amepewa miaka 6 kuandaa project yake. Miaka 6 amepewa kuandaa project yake. Sasa unarudi kwenye vilabu vyetu vyote karibu vikubwa vyote ambavyo vina uchu au vinataka mafanikio ya Afrika au vinataka makombe ya ndani, hicho au hiyo karba hawana ya kumpa kocha muda wa kumsubiri kuandaa project yake. The same.
Wana Hassan Saddam kwenye issue ya Steven Barker na Stellenbosch, eneo ambalo inatokea timu ya Stellenbosch ni eneo ambalo lina uwepo mkubwa sana wa mchezo wa rugby au rugby, ndio umetamka vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanahama kutoka kwenye mchezo huo kwenda kwenye football taratibu taratibu, na ndio maana akampata mwalimu ambaye walimpa project yao kwamba eneo tulikopo sisi mchezo huu ndio pendwa, tunahitaji pia kuinua football kwenye eneo letu. Ndio maana ukamuona akapewa misimu mingi sana ya kuinua timu na mwisho wa siku imelipa. Tutoke hapo. Nakumbushwa hapa, naambiwa kwamba wakati ambao mwalimu Fadlu David ambapo anainua Simba hakuwahi kushinda dabi yoyote. Wanaogopa historia isije ikajirudia.
Kwamba ikatoka upande wa pili ikahamia upande wa huko, kwamba wakati yeye atakapoinoa timu sasa vipigo vitahamishiwa huko. Hilo swala la dabi ni probability, kwa sababu dabi huwa hainaga. Mpaka leo hii ndio Yanga amemfunga mara 6 mfululizo Simba. Mpaka tulikuwa tunajiuliza mara ya mwisho watu walianza kutengeneza vitu vingi, mara ya mwisho Simba kumfunga ilikuwa mwaka 2023, mpaka baada ya hizi sare mbili ambazo zimepatikana msimu huu.
Yeah.
Ukizungumzia swala la dabi, dabi na mvuto wake ambao ni kuanzia benchi la ufundi kuja kwa wachezaji, inasema kama ni tuseme kama ni imani au ni kitu fulani ambacho kinawaingia moyoni unapoenda kucheza dabi.
Yeah.
Dabi ina msisimko wa aina yake tofauti na michezo mingine. Kwa hiyo swala la Fadlu kwamba ana rekodi mbaya na dabi, labda atatoka kwamba alikuwa upande wa Simba akija upande wa Yanga labda ile historia itahamia huko. Hizo ni imani ambazo kwa upande wangu kwenye football siwezi kukubaliana nazo. Swala la football kama itachezwa vizuri kutokana na dabi, tumeziona dabi zote mbili, kila mtu ana maoni yake. Ukimuuliza atakwambia Simba alicheza vizuri zote. Kwa hiyo huenda hata dabi ya kwanza ambayo Yanga alifungwa ingekuwa dabi ambayo Simba alifungwa Yanga ya jamii ya 1-0 goli la Pacome, bado Simba aliweza kucheza vizuri kwa umaridadi wa hali ya juu, lakini ndio hivyo matokeo hayakuwa upande wake.
Kwa faida ya mtu ambaye anatuangalia hivi sasa hapa, umemtazama mwalimu Fadlu muda ambao alikuwa anakinoa kikosi cha Simba. Umeitazama style of play ya mwalimu. Je, ukimwangalia mwalimu Fadlu unaona style yake of play, jinsi ambavyo anazi approach game kubwa, jinsi ambavyo anazi approach pia hata game ndogo, unaona ina match na style ya Yanga ambao wanacheza kuziendea game zao.
100% kwa upande wangu mimi inaweza ina match kwa sababu wote ni labda sema based football ya ambayo alikuwa nayo Simba, kwamba pasi zinapigwa zinapigwa, lakini anakuwa na mtu mmoja ambaye ndo kama timu inacheza kumzunguka yeye. Kwa hiyo na taarifa ambazo tumezisikia, huenda uwepo wa Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye anaweza kafanya vizuri tu, kwamba kama anamwamini. Ndio maana kuna muda ulikuwa unasikia analalamika kwamba namtaka namba 10, kama uliwahi kusikia ulikuwa unasikia kwamba namtaka nini X factor kila siku baada ya mechi kwa mechi.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana akija upande wa Young Africans na wakawa wamekubali au wameweza kumrudisha Stephane Aziz Ki, naamini ile X factor ambayo alikuwa anaitafuta ni Stephane Ki Azizi, kwamba akihakikisha akamsimamisha pale katika eneo lake, akajua mipira yote itakuja upande wake, tunaweza tukaona magoli mengi. Mfano tumemwona Ateba amefunga, Dese Mukwala alikuwa hapati muda, lakini anapopata muda, kwa sababu alimtengeneza huwa kama ndo kama injini yake ya timu, aliweza kumsaidia pakubwa mno. Kwa hiyo ina maana kama na Stephane Ki Azizi atamtengeneza, tunamjua ubora wa Stephane Aziz Ki kuanzia mipira, set pieces, uwezo wa pasi, mashuti. Kwa ana vitu vingi sana ambavyo akimtengeneza Stephane Aziz Ki Akawa kwenye timu yake akawa anamzunguka yeye. Sasa kaamini sasa ile X factor yake ndani ya klabu ya Yanga inaweza ikawa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo naamini inaweza ikamlipa pakubwa mno na ikahakikisha kutokana na mfumo wake anaocheza, ikikubali kwa Stephane Aziz Ki kwamba akahakikisha kumlisha kila anachokitaka yeye, naamini mwarobaini wa Young Africans utakuwa umepatikana.
Baadhi ya mashabiki wanasema kwamba labda X Factor ambao walikuwa wanaizungumzia Mwalimu Fadlu ni kuhamia Young Africans, X Factor yenyewe. Ni maneno ya mashabiki katika kuzichombeza zitetesi. Bwana Hassan Saddam, tumalizie na hiki hapa hiki. Mwalimu Fadlu David wakati anaondoka Simba zilitajwa sana sababu za nje ya uwanja ambazo hazikuwekwa wazi. Je, kuikubali hofa ya Young Africans amejihakikishia sababu za nje ya uwanja zilizomuondoa Simba hatuweza kuzikuta tena Young Africans?
Kwenye swala la idara, huo ni uhalisia. Kwenye swala la idara ya uongozi kati ya hizi timu mbili Simba na Yanga zina utofauti mkubwa sana. Idara ya Simba muda mwingi inakuwa ina vitu vingi ambavyo tuliwahi kuvizungumza, viongozi wao wenyewe binafsi leo kutoka hadharani. Kumekuwa na panda ambazo zinagonganishwa, mashabiki hao wanasema hili, hao wanasema hili, hao wanamsupport mdhamini fulani, hao wanampiga mdhamini fulani. Yamekuwepo haya kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Young Africans inapokuja swala la uongozi limesimama kwa sababu muhimili ni mmoja tu. Ina maana rais ndiye sauti ya wanachama, rais ndiye sauti ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ina maana mwenye maamuzi ya klabu ya Young Africans ni mtu huyu mmoja. Lakini inapokuja swala la Simba, hayo mambo hautokaa, lazima uendelee kuyasikia. Yaani kuyasikia itakuwa ni lazima, kwa sababu ndani ya Simba kuna mafahari wawili ambao kila mmoja ukimuuliza Murtaz, yeye ni mwenyekiti wa wanachama ndani ya klabu ya Simba, lakini mzee Magoli naye ni mwenyekiti wa wakurugenzi wa wadhamini ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ukitazama hawa watu wawili, huyu ni upande wa wanachama na sauti yake, upande wa wakurugenzi ambao labda ndo wanaimiliki Simba, ambao ndo wana asilimia wao ndo wana asilimia ndogo, lakini huyu ndo mwenye asilimia kubwa kwa sababu ni wanachama, huyu ana asilimia kadhaa. Kwa hao wote wawili hawa hauwezi wakakaa sehemu moja siku moja wakapatana. Kwenye macho tunaweza tukadanganywa wanaelewana, lakini inapokuja swala la kufanya maamuzi kunakuwa na mkanganyiko. Ndio maana tuliwahi kusikia kuhusu aliwahi kumpa mtu mkataba wakati hao wengine hawana taarifa, anakuja kupewa taarifa kingine bodi, labda bodi imeamua tutafanya hivi, nyewe wanachama mnakuja tu kuambiwa bodi imeamua fulani na fulani pasina sauti ya hawa wengine. Kwa hiyo kwenye swala la Fadlu na uongozi, kwa upande wa Young Africans unaweza kusema uongozi wao uko imara kwa sababu mwenye sauti ni mmoja, lakini upande wa Simba kumekuwa na mvutano mvutano. Leo tunasikia mara kuna mchezaji wa mtu fulani, kuna mambo yanakuwa ni mengi ndani ya klabu ya Simba tofauti na Young Africans. Kwa hiyo swala la uongozi kwa hizi timu zote mbili, mimi naweza kukushia upande wa Yanga, idara ya uongozi haina mashaka kwa sababu anayesimamia ni mtu mmoja. Kwa hiyo lolote litakalotokea tunaweza tukamnyoshia vidole fulani. Lakini upande wa Simba akija ukimuuliza leo Mangungu akakwambia mimi sijafanya, aliyefanya muulize Magoli, labda ndo kahusika. Kwa hiyo ina maana tayari ndani ya klabu tayari watu wamekuwa watu wawili tayari, akwambia mimi sijafanya, muulize fulani, muulize fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna mchanganyiko wa namna hiyo.
Bwana Hassan Sadamu anamaliza hivyo kwa kusema kwamba kwa kifupi ni kwamba Mwalimu Fadlu David sababu zilizomtoa Simba za nje ya uwanja ana uhakika kwamba Yanga hatokutana nazo kwa nature ya uongozi. Nilikuwa na Hassan Sadamu na tumezungumza juu ya Mwalimu Fadlu David ambaye tetesi zinamtaja kutaka kujiunga na Yanga, ambapo mazungumzo yamefikia sehemu nzuri zaidi. Kilichobaki ni kumalizia vile vipengele vidogo vilivyobaki. Zinabaki kuwa ni tetesi tu mpaka pale taarifa rasmi tutakapozisikia kutoka pande zote mbili, kwa maana Yanga na mwalimu mwenyewe. Hii ni Data Sports, mimi ni Bakar Kasim, nilikuwa na Hassan Saddam. Mpaka wakati mwingine.